Asante sana kiongozi wa wengi, Your Excellency the President, Your Excellency the First Lady, Your Excellency the Deputy President na watu wa Nakuru. Mimi ni Methu, mimi ni senator wa Nyandarua. Nyandarua ni kaunti ambayo inashikana na Nakuru. Na kwanza, Your Excellency, nataka nikwambie Apostle Kimani William ambaye ameleta neno mzuri sana anatoka Nyandarua na senator wao anaitwa Methu. Kwa hivyo kama ni masomo, mimi nimeshika masomo vizuri sana na amesema kitu mzuri sana. Amesema destiny ya Kenya yetu iko kwa mikono ya Mungu. Na mimi nikiwa nimekaa pale nimefikiria, nikajiuliza kama destiny ya Kenya hii iko kwa mikono ya Mungu, destiny ya kurusha mawe, hiyo ni mpango ya Mungu ama ni mpango ya mtu? Destiny ya mtu kukataa kulipa kodi, hiyo ni mpango ya Mungu ama ni mpango ya mtu binafsi? Mimi nataka tuelewane, Your Excellency. Sisi sote tumepatiwa nafasi ya kufanya kazi. Nataka tugawane kazi. Wewe na His Excellency the Deputy President mfuate ile manifesto mlipatiwa ya kupatia watu ya Nyandarua fertilizer, ya kupatia watu wa Kenya barabara, wa kupatia wa Kenya maji. Na sisi wale wengine tung'ang'ane na hii maneno ya siasa. Na mimi nataka nikuombe ruhusa, Your Excellency, kwa sababu mimi ninatoka Nyandarua na hii watu ya kupanga maneno hawajafika Nyandarua. Nataka unipe ruhusa ile wakati watafika watakuja, nikuwe nimeattend hiyo mkutano. Tufanye mkutano, tufanye mkutano. Ile wakati watasema wewe si rais, hapo ndio mkutano itakuishia. Kwa sababu mimi, Your Excellency, haiwezekani mimi nilipigwa kura kama wewe na wanasema mimi ni senator na wewe si rais, na mimi nilipiga kura, na destiny ya Kenya hii iko kwa mikono ya Mungu, na Mungu amesema ni William Ruto. Mwingine akisema si William Ruto, huyo anafuata mpango yake. Na kwa sababu ndio maana ulichagua vijana. Unajua ya mwisho, majority leader, unajua challenge inatokea wakati wewe ulikuwa unapanga serikali, ulishika vijana, kijana kama Senator Methu mwaka 31 ukamweka Senate. Yule mlikuwa mnashindana na yeye anashika ndugu yake miaka 80 anaweka Senate. Kazi hiyo itafanyika namna gani? Mtu atafuatiliaje maneno hiyo ambayo inafanyika kule Senate? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru, tuko hapo na tutachunga serikali yako. Asante sana.
Thank you. Senator.